Najua unajua, ila niko hapa tujuzane zaidi. Makala hii imeandaliwa na Hashimu Mbaga. Mimi ni Mr. Kibaoni. Baada ya mechi ya ASEC Mimosas dhidi ya Simba kutoka suluhu ya bila kufungana, niwapongeze klabu ya Simba kuweza kupata pointi moja ambayo ni muhimu sana katika hesabu za mwisho kwenda hatua ya robo fainali ya mashindano ya CAF Champions League. Kikanuni, Simba inahitaji ushindi katika mechi yake ya mwisho wikendi ijayo, yaani Jumamosi, katika dimba la Benjamin William Mkapa ili kwenda hatua ya robo fainali bila kupepesa macho au kuomba dua ya timu ingine ifungwe au ishinde au kudraw katika kundi lake. Kanuni zikoje? Ni kujuze kuhusiana na kanuni. Kanuni ziko hivi: iwapo kutatokea kufungamana kwa kitu chochote baina ya timu mbili na timu moja wapo inapaswa kusonga mbele, mambo yafuatayo yatazingatiwa katika mchezo waliokutana wao wenyewe kutoka kundi lao. Jambo la kwanza ambalo litazingatiwa, itaangaliwa pointi zao wote wawili. Jambo la pili, wastani mzuri wa magoli baina yao. Jambo la tatu, magoli mengi ya kufunga ya ugenini kati yao. Kuhusu Simba hii ikoje? Timu ambazo zinawania nafasi moja na Simba yenye pointi 6 ni Jwaneng Galaxy ambayo ina pointi 4 na Wydad yenye pointi 3. Iwapo leo katika mchezo wao Jwaneng Galaxy dhidi ya Wydad wakatoka draw, itafanya kufikisha Jwaneng Galaxy pointi 5 na Wydad pointi 4. Hii itafanya Simba inabaki nafasi ya pili iwapo na mechi yake ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy inahitaji draw yeyote kusonga mbele hatua ya robo fainali. Jwaneng Galaxy leo wakishinda watakuwa na pointi 7 na kuwa wa pili kuishusha Simba katika nafasi hiyo na kufanya Wydad ifungashe kabisa virago vyake na ikate matumaini ya kusonga mbele. Na maamuzi yatabaki kwa mchezo mmoja wa Dar es Salaam kati ya Simba na Jwaneng Galaxy ndiyo utaamua nani ataenda katika hatua ya robo finali kati ya wawili hao. Ikiwa Wydad atashinda leo dhidi ya Jwaneng Galaxy itafikisha pointi 6 sawa na Simba, ila haitoiondoa Simba katika nafasi yake ya pili, sababu kati ya timu hizo mbili zilizokutana kila moja alishinda nyumbani kwake, ila Simba ilishinda kwa idadi kubwa ya magoli, hivyo iko juu ya Wydad kivyovyote. Hii inapelekea hata mchezo wa mwisho timu zote zikishinda, Simba ndio itasonga mbele, ingawa zote zitakuwa na pointi 9. Huu ndio utaratibu wa mashindano haya ya CAF. Ili kuwa sawa na kimkakati kusema Simba hawana mbadala mwingine zaidi ya ushindi wowote ule mbele ya Jwaneng Galaxy iwapo watataka kwenda hatua ya robo fainali. Leo katika dimba la Benjamin William Mkapa ni Dar Young Africa ambayo itashuka dimbani kumkaribisha mgeni wake CR Belouizdad